Na tupoteze kabisa tukishirikiana kwa pamoja. Nasema hivyo kwa namna gani? Mimi hapa ni mhanga ambaye nilikosakoswa mchana saa 8 kweupe na watu wawili, panga nyuma panga mbele, lakini bila watu kunisaidia nisingekuwa hapa leo mwenyekiti wa TASI mkoa wa Mwanza. Niko level 3, niko form 3, nasoma Mwanza maeneo ya Kalemela huko kijijini ndani, nikakosakosa kuoa saa 8 mchana kweupe. Mwalimu wangu wa darasa alikuwa akinichukua niko darasani, ananipeleka chumbani kwake, ananipa chakula, mke wake anapika chakula, wanaletea chumbani anapolala mwalimu, na kula chakula kama mzazi wangu bado haija kunichukua. Mkuu wa wilaya wa Magu aliposikia hilo, yeye akaamua kunichukua kuishi naye nyumbani kwake. Mkuu wa mkoa wa Mwanza aliposikia hicho akasema hapana, mleteni huku. Yeye naye akanichukua akanibeba kama mtoto wake. Leo mimi ndio maana mnaniona hapa. Kwa maana hiyo, mwalimu yule ambaye tunamuona darasani mdogo, wakati mwingine hata thamani yake inawezekana ikawa ndogo sana tunapoiona wakati fulani, lakini ana thamani kubwa sana kuzuia na kutokomeza na kuokoa maisha ya mtu mwenye ualbino hapa nchini kwetu. Sijui kama Manyashi yuko hapa. Yupo, aweze kusimama? Yupo, naomba usimame. Huyo kijana ameshuhudia kwa macho yake mwenyewe dada yake anauawa, anakatwa ulimi. Unapomwona hapo leo anasoma chuo cha St. Augustine hapo. Babu yake anachukua mwili wa mtoto wake anauzika anapolala, anasema wataniulia hapa hapa, wakija kuchukua mwili wa mjukuu wangu nitakufa hapa hapa, nimeuweka hapa chini ninapolala. Na walimwamsha binti mwingine aliyesoma hapo karibu hapo, amekosakoswa hapa karibu mjini Mwanza katikati, sauti saa 3 usiku, watu wamemchana usoni. Binti simama. Amekosakosa kuuawa mchana kweupe mjini hapa. Hali ikoje kule kijijini ninakotoka mimi Kalemela, maeneo ya maji ndani, hali ikoje? Naomba niseme jeshi la polisi halitoshi tu nikasema tukaliachia lenyewe lisimame kupambana na haya mauaji. Anapaswa kusimama jirani, anapaswa kusimama mtu wangu wa karibu ambaye yuko pale, mvuvi aliyopo ziwani maeneo ya Kalemela, akisimama akasema hapana, mauaji haya mkoa wa Mwanza yatasimama. Nataka kusema mmetoka nyumbani, wakati mwingine hamna kava tulilolivaa sisi la utu wenye ualbino, lakini kutoka nyumbani tu ukanyanyua mguu kuja kwenye kongamano hili, ninayo imani kubwa watu wenye ualbino leo ndani ya mkoa wa Mwanza tutaenda kuishi salama tukishirikiana kwa pamoja. Baada ya kusema hayo, naomba niende kuzindua hii kampeni ambayo itazinduliwa na mgeni rasmi leo kutoka katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Tutapuliza filimbi kwa pamoja kwa kuashiria kwamba tunakana tabia zozote zile za unyanyasaji juu ya watu wenye ulemavu, hususan watu wenye ualbino, maana hao huwezi kujua kesho yake ni wakina nani. Na mimi hapa nilipo, serikali inanitegemea kwa imeniajiri, lakini ningeuawa, jamii inanitegemea na wafundisha watoto zaidi ya 200. Nimetoa zao mtaani la watoto wengi ambao wananiita mwalimu, lakini bado wanazalisha na wanaiongezea uchumi taifa hili kupitia mkono wangu, kupitia akili zangu. Wangeniua kule Kalemela kijijini, mwalimu wangu asingenilinda, wananchi wa Kalemela wasingenilinda, leo nisingekuwa hapa. Taifa hili mchango wangu mimi nauona ni mkubwa, kwa sababu wale watu wanazalisha na wanaongeza uchumi katika nchi yetu. Kwa hiyo nilinde mimi leo ili kusudi tuokoe uchumi wa baadaye. Kwa hiyo naamini kila mmoja kutoka nyumbani kwake ana machungu. Tunaamini ya kwamba jeshi la polisi halitoshi hata tone, ni watu wachache sana.
Hawalali na mimi, hawatembei na mimi. Hebu wewe unayetembea na mimi, vika sasa ngozi ya mtu mwenye ualbino, usimame kwa nguvu zote ukisema hapana mauaji ya watu wenye